Zina tarehe zake za kulipa ndani ya mwezi huu, kama VAT ambayo huwa ni tarehe 20, lakini kubwa kuliko yote ni kwamba kwa hiyo tunahamasisha ili watu wajitokeze mapema waweze kulipa kodi zao ili kuepuka msongamano, tukitambua kwamba sasa hivi tunapambana na hili gonjwa la COVID-19, watu wasisubiri mwishoni. Tunajitahidi kadri inavyowezekana kupunguza misongamano ya watu katika ofisi zetu. Najua tumechukua hatua mbalimbali katika ofisi zetu mikoa yote, wilaya zote, lakini lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunawalinda walipa kodi na sisi tunajilinda wenyewe ili wote tuwe salama, lakini mwisho wa wote tutekeleze wajibu wetu kwa kulipa kodi zetu na kwa kulipa kwa wakati. Pale ambapo pana changamoto, mtu akija mapema basi inakuwa rahisi kuweza kuzitatua mapema kuliko kusubiri mwishoni. Maana mkishakuja mwishoni watu wakiwa wengi, hata nafasi ya kusikilizwa kidogo inaweza ikawa ni changamoto. Na sisi tusingependa walipa kodi wasisikilizwe, tunapenda sana wasikilizwe, watatuliwe changamoto zao na waweze kujikwamua kuweza kulipa kwa wakati bila kupata visingizio vya aina yoyote. Tuna siku takriban 22 ambazo kila mlipa kodi anaweza kulipa kodi zake kwa wakati bila usumbufu wowote. Lakini pia nikumbushe, mara nyingi tunaona mida kama kipindi kama hiki wanatokea wajanja wajanja ambao wanawalaghai walipa kodi wetu, aidha kwa kuwapigia simu na kuwatishia kwamba wanatakiwa waje walipe kodi kiasi fulani au watoe pesa kiasi fulani ili wasije kukaguliwa. Jamani, utaratibu huo sisi hatuna. Utaratibu wetu wa mawasiliano na walipa kodi wetu, anawasiliana na ofisa au ofisa anayejulikana katika ofisi fulani, anampigia kama anahitaji kuja, anaitwa, anakuja ofisini, tunaongea, tunaeleweshana. Kama anahitaji kutembelewa, atapigiwa simu na ataweza kutembelewa, na afisa akifika pale atakuwa na kitambulisho na atajieleza vizuri na kujitambulisha ili aweze kumhudumia. Na kama tukituma ujumbe wa kukumbusha walipa kodi kama ambavyo tunafanya mara kwa mara, ujumbe unakuwa mahususi na unakuwa unaelekeza na namba za kuwasiliana endapo labda una wasiwasi. Kwa hiyo watu wajihadhari sana katika kipindi hiki, ukiachia mbali uhamasishaji huu tunaofanya, wajihadhari na matapeli ambao wanaweza karibu sifa nzuri ya Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa kutaka kujipatia kipato kwa njia ya udanganyifu. Na endapo likitokea, tafadhali toa taarifa katika ofisi ya TRA iliyoko karibu ili kuweza kuchukua hatua mahususi kuepukana na changamoto za aina hiyo. Lakini nikumbushe tu kwamba kila siku ya Alhamisi ni siku ambayo mameneja wetu nchini kote wana nafasi ya kuwasikiliza walipa kodi, kutatua changamoto zao, dukuduku zao na malalamiko wote walionayo ili waweze kulipa kodi zao kwa uzuri zaidi. Kwa upande wa kodi ya majengo, ni kipindi ambacho itakuwa mwishoni wa kulipa kodi za majengo. Kwa hiyo watu wawahi, viwango ni rafiki, na sasa hivi si lazima ulipe uje ofisini kulipa, hapana. Unaweza kulipa kwa simu. Kama wahi kulipa huko nyuma, unapata tu bili yako unalipa kwa simu yako, na viwango sasa hivi ni rafiki sana. Kwa hiyo mtu hana sababu ya kutolipa. Kama hujawahi kujisajili kabisa, hapo ndio utakao ofisini uweze kujisajili, tukuingize kwenye mfumo wetu na wawe mlipa kodi wetu upande wa kodi za majengo. Kwa sababu ya kutolipa haipo. Isipokuwa tu kama una changamoto unakaribishwa sana. Tumeendelea kuwa wazi, biashara zimeendelea kama kawaida, na pale ambapo labda kuna mtu amekuwa na changamoto yake binafsi, hilo anaweza kuonana na meneja wakaliangalia kwa undani. Lakini kwa ujumla kama taifa tumeona kabisa kwamba Tanzania ni moja ya nchi ambazo imekuwa tofauti na nchi zingine zote. Ndio maana tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu kwa kutofunga biashara. Biashara zimeendelea kama kawaida, na hakika tumekuwa tukiendelea vizuri maeneo karibu yote, na nadhani baada ya mwaka wa fedha tutaweza kujua tumefanya fanyaje, lakini kila kitu kinaenda kama kawaida, maana watu wanasafiri kutoka sehemu moja kwenda nyingine, hakuna lockdown na kila mtu anaendelea na shughuli zake. Natambua kwamba kuna baadhi ya biashara au baadhi ya ofisi ambao wenyewe kwa kujilinda wenyewe wameamua kubadilisha utaratibu wa kufanya kazi, aidha kwa kufanyia kazi nyumbani au kwa kusimamisha sehemu za shughuli zao wenyewe kwa hiari yao. Lakini kwa ujumla tunaendelea vizuri kitaifa.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.